Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea kuwafanyia wema wakwezi. Wakwezi ni watu muhimu sana ambao wanatakiwa wafanyiwe wema. Wakwezi hawatakiwi kudharauliwa, kwani wakwezi wamejitolea katika maisha yao wao kukwea nazi katika kuangua nazi. Sasa hawa wakwezi wanatakiwa wafanyiwe wema, kwani hata kama kuna mvua kali wao wamejitolea kwenda kuangua zile nazi hawa wakwezi. Sasa kwa vile vile inatakiwa tuwaangalie kwa wema, wala tusiwadharau hawa wakwezi, kwani wao wamejitolea kufanya kazi ile. Tutakapowadharau itakuwa hatuwatendei wema. Wakwezi tunatakiwa tuwaangalie kwa wema na huruma. Wakwezi wana kazi nzito sana. Wakwezi katika jamii, yaani ni watu ambao wa kuangaliwa kwa makini sana, kwani katika siku za masika huwa wanapata shida sana wakwezi. Lakini kuna baadhi ya watu hizi shida zao wanazozipata hawa wakwezi hawazioni chochote wala hawafanyii wema. Hasa kwa hilo sio vizuri. Hawa wakwezi wanatakiwa wafanyiwe wema, kwani wanajitolea wao kuangua hizi nazi kwa sababu ili tupate huduma sisi. Sasa wao hawa wakwezi wanatakiwa waangaliwe kwa huruma na wema mkubwa sana, kwani watakapoangaliwa kwa wema na huruma ndio itakapokuwa uzuri hawa wakwezi. Lakini ukiwadharau hawa wakwezi, ina maana kutakuwa na hasara kubwa sana tutapata na sisi vile vile, kwani tutakosa hili zao la nazi ambalo wanaliangua hawa wakwezi. Kwa kweli tunatakiwa tuwe makini nao sana hawa wakwezi na tuwaangalie kwa wema, na vile vile tuwaonee huruma wakwezi, na vile vile tuwaangalie vizuri sana hawa wakwezi, vile vile tuwaonee huruma, kwani kuna baadhi ya watu hawa wakwezi wanawadharau, kwani kwa sababu wanaona kama ile kazi yao ni dhaifu, lakini ile nao ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo inatakiwa umfanyie wema huyu mkwezi, kwani anapoangua zile nazi basi vile vile na yeye apate mahitajio yake. Lakini sasa umeshamchukua mkwezi, kashamaliza kukuangulia nazi zako, wewe sasa pale unaanza kumzungusha, humpi haki yake. Kwa kweli huo utakuwa sio wema. Inatakiwa kabla jasho lake halijakauka huyu mkwezi umpe haki yake, kwani pale itakuwa umemfanyia wema mkubwa sana huyu mkwezi. Lakini ukimhangaisha katika kipato chake cha kumpa kile, itakuwa hukumfanyia wema. Yaani inatakiwa huyu mkwezi umwangalie vizuri sana, kwani hawa wakwezi wana kazi ngumu, na utakapomwangalia kwa wema, basi hata wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu atakuangalia vile vile na atakupa fungu lako. Lakini mkwezi hawa wakwenzi ukiwafanyia hiana kwa kweli, ikiwa hukuwalipa haki yao kwa wakati, kwa kweli hii itakuwa sio jambo zuri. Wakwezi wanatakiwa waangaliwe kwa huruma, wakwezi wanatakiwa wapewe chao kwa wakati ambapo wameshamaliza ile kazi. Wakwezi kabla jasho lao kumalizika, basi wakwezi wapewe chao, kwani kazi wanaoifanya wakwezi ni ngumu sana, tena ngumu, hani mtu mwingine hawezi kuiweza. Sema yeye ndio Mwenyezi Mungu ameshampangia yule, ile ndio kazi yake hawa wakwezi. Sasa kwa kweli wakwezi wanatakiwa waangaliwe kwa huruma, wakwezi wanatakiwa waangaliwe vile vile na kusaidiwa sana, kwani wakwezi ni watu ambao wamejitolea kufanya kazi ile. Lakini vile vile kuna baadhi ya jamii wanaona wakwezi kama hawana thamani, lakini wakwezi ni watu kama sisi, na vile vile wanahitaji kufanyiwa wema mzuri sana hawa wakwezi, kwani wanapofanyiwa wema hawa wakwezi, na wao wataipenda ile kazi yao na kuona kama wapo katika faida mzuri ya kazi yao inayowapatia kipato. Vile vile wewe unayefanyiwa kazi na huyu hawa wakwenzi, basi unatakiwa ujitolee vizuri sana na kuwakaa nao kwa vizuri hawa wakwezi, kwani ukiwakwaza hawa wakwezi utakuja kukulisha hasara wewe mwenyewe, itakuwa hutopata faida ya mazao yale ya nazi. Sasa kwa kweli hawa wakwezi tuwaangalie vizuri, na vile vile hawa wakwezi tuwaangalie kwa wema na tuwafanyie wema sana. Wakwezi wanapomaliza kazi zao wanatakiwa walipwe haki yao kabla jasho halijakauka. Hiyo itakuwa umewafanyia wema mkubwa sana hawa wakwezi.
Kwa sababu hiyo ndio kazi yao ambayo inawapatia riziki na wao. Sasa wakwezi wanatakiwa wajaliwe, wakwezi hawatakiwi kudharauliwa, kwani wao ndio Mungu ameshawajalia, ndio kazi yao ile. Kwa kweli sasa inatakiwa vile vile tuwafanyie wema kwa wema mkubwa sana, na hata kuwazidishia kipato ambacho mumepatana, basi ukawazidishia, itakuwa umewafanyia wema mkubwa sana hawa wakwezi, kwani kazi zao ni ngumu sana. Hata kama ni jua kali, unakuta minazi wanakwea, lakini kwa kweli wanapata hali ngumu sana hawa wakwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.